Na wasaidizi wake watakwenda kuzifanyia kazi kwa ajili ya kutumia nguvu zaidi ama uwezo zaidi kwenye mchezo ambao unafuata. Lakini pia pamoja na changamoto, kuna uimara ambao umeonekana, naamini pia mwalimu atakwenda kuuboresha kuhakikisha kwamba tunafanya vyema kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya JKT Tanzania.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo huu? Kwa sababu michezo migumu mmepambana na mmepata walau alama, lakini hii mechi imekuwa ngumu kwa kiasi gani kwa upande wenu?
Zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Hiki ndicho ambacho kinatokea. Derby, it's a derby. Yani derby yoyote ni derby tu, haijawahi kuwa nyepesi. Kwa hiyo unaona anacheza na Tanzania Prisons, napoteza mchezo, nacheza na Yanga na kwenda sare, nacheza na Fountain Gate na mfunga, KMC na mfunga. Kuna wakati ambao inatokea. Kwa hiyo derby haijawahi kuwa nyepesi, ni mchezo mgumu mkicheza popote pale. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza imekuwa Mbeya Derby da wao wamefanikiwa kupata ushindi. Tunawapongeza, tunawapongeza. Tunajipanga kwa ajili ya mchezo ambao unafuatia.
Sawa. Tumeona mechi zote ambazo mmecheza mlikuwa na high intensity, tumeona wachezaji walikuwa wanapambana sana, lakini leo kama vile kuna ubaridi fulani hivi wachezaji wameingiwa, na ni uwanja ambao by the way ni mechi kama ya pili sasa mkiwa kama nyumbani. Unadhani kwamba labda wachezaji waliridhika na matokeo yaliyopita ama kuna namna ambavyo leo walishindwa kuweza kutimiza mbinu za mwalimu?
Ya kinachotokea ni unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia makosa yetu, kwa hiyo wao wamefanikiwa kwenye mchezo huu. Hakuna ubaridi uliopita, ndio maana umeona hapo tumeprocess, tumepambana, tumepata goli la kusawazisha, ilikuwa wametangulia goli 2-2. All in all, tumepoteza mchezo, tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine.
Lakini awali mwalimu alisikika kwamba ameuzoea uwanja wa KMC, kwa hiyo hatakuwa na mashaka kwenye mechi hii dhidi ya Tanzania Prisons. Imekuwa tofauti na vile ambavyo mwalimu amezungumza. We kama afisa habari pia unalizungumziaje?
Real Madrid, Barcelona, AC Milan, Inter Milan wote wanapoteza kwenye viwanja vya nyumbani. Brazil, sijui Portugal, national team huwa zinapoteza kwenye viwanja vya nyumbani. Hii ni jambo la kawaida sana kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani.
Lazima waulizwe, lakini lazima waulizwe wakipoteza.
Naam. Kuulizwa lazima uulizwe, na sisi tunakwambia football. Labda kama utabisha sio football, basi itakuwa handball. Football tumepoteza.
Kwa ni fair result kwa upande wenu.
Yes, of course, hata ukisema unfair result utakuwa unafanya nini? Mpira umechezwa hadharani, kila mtu anaona, matokeo yametokea. Tunawapongeza Prison wamepata point 3.
Nafasi yenu kwenye ligi sasa mnaiona wapi? Kuendelea kusalia pale pale kileleni au mazingira yanakuwa tofauti?
Vita iko pale pale, na huku ndiko ambako amba tukio hilo tokea leo linakwenda kuwaponza JKT Tanzania. Wajipange, wajishikilie, kwa sababu bado tunazitaka point 3 muhimu kabla hatujarudi Mbeya kwa ajili ya break na kuelekea kwenye mchezo mwingine.
Nilikuwa nataka kuuliza hapo.
Unahisi pengine kukosekana kutokutumia uwanja wa Sokoine, kukosekana kwa mashabiki wengi wa Mbeya kumesababisha pengine kupunguza morali ya wachezaji?
Tumecheza kule kwa Raha Tanzanite, mashabiki walikuwa wachache. Tumecheza mchezo wetu wa KMC hapa, mashabiki walikuwa wachache, tumeshinda hizo mechi. Kwa wakati mwingine pia unaweza ukafungwa hata mbele ya mashabiki wako wengi, unaweza ukapigwa makofi mbele ya mkeo. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida kwenye football.
Kwa mmepigwa makofi mbele ya
Mimi niko wapi hapa?
Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Ndio maana nimekwambia Mbeya Derby in Dar. Sasa endelea kunishikilia. Mimi nimeazima geto tu, watu wameng'oka na mlango.
Kwa wamekuvamia.
Ijumaa mna mchezo mgumu dhidi ya JKT na kwa namna timu ambavyo imecheza leo inaonekana kucheza mechi karibu karibu imewaathiri kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Mnategemea nini katika mchezo wenu dhidi ya JKT ambao ni mpinzani mgumu bila shaka?
Kiukweli hatuwezi kubishana na ratiba ambayo imepangwa. Sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Ukiangalia ni kweli tuna interval ya siku mbili mbili mpaka tatu kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Hii kwa namna moja ama nyingine imepunguza energy yetu, lakini hatuna wa kumlaumu wala hatutaki kumlaumu yoyote. Sisi tunafuata ratiba. Wenzetu wamecheza mchezo mmoja, wamekuja na energy kubwa, wamepumzika karibu siku 5 kuja kwenye mchezo huu. Kwa hiyo hii pia haibadilishi matokeo ya mchezo. Tunasema football tumepoteza, ila tunaendelea kujiimarisha kwa ajili ya mchezo mwingine dhidi ya JKT Tanzania siku ya Ijumaa.
JKT ni moja kati ya timu ambazo hazijapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi kwenye ligi, na unajinasibu kwamba mnaenda kupata matokeo na watapata balaa kwenye mechi hiyo. JKT mwatazama vizuri.
Na wafahamu na waelewa JKT, mental off, sina mashaka nao. Kama utaniambia JKT hajapoteza mchezo wowote, hata sisi pia hatutarajii kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo mara baada ya huu hatutarajii kupoteza mchezo wowote tena.
Mmeingia kwenye mchezo wa leo mkiwa mnaongoza ligi, kwa maana so pressure kubwa imefanya nyie kuweza kupoteza mchezo leo.
Ni tukio la kawaida limetokea la kimpira. Kwa hiyo kuongoza ligi sio tija, lakini tumeishi kileleni na tuna mipango kuendelea kuishi kileleni kwa mujibu wa mipango yetu ambayo tumejiwekea. Tutaiwakilisha nchi tu, wala msio na shaka.
Gwamaka Mwankota, kwenye rekodi inaonekana sasa hivi Tanzania Prison katika michezo ambayo mmecheza wamekuwa wakiwapasua mara nyingi sana mpaka sasa hivi Manake dabi ya Mbeya inaonekana Prison ndo wababe sasa.
Ya, unaweza ukasema hivyo.
Rekodi zako zinakwambiaje?
Wewe umezisema rekodi zako.
Wewe uzifahamu.
Wewe kama afisa habari ukicheza na Tanzania Prison, rekodi zinasemaje?
Ehe. Ni kama hivi sisimizi kama tembo tu.
Kwamba Mbeya City ni wanyonge mbele ya Tanzania Prison.
Hatujawahi kuwa wanyonge.
Inaonekana kwenye result.
Michezo 12 ambayo mmekutana ni mchezo wa tano huu mnapasuka, lakini nyinyi mkiwa na mmeshinda michezo miwili.
Miwili.
Itatimia hiyo idadi.
Asante sana.
Na asante.